Siku moja kabla ya Simba Day saa 5 kamili jezi zinakwenda kuzinduliwa. Jezi zimechukua muda kutoka. Ina athari yoyote kibiashara na kwenu ninyi mashabiki kwenda uwanjani pengine bila uzi mpya?
Unajua Simba Day unavyokwenda inakuwa kama sikukuu. Wenzetu wanavyofanya matamasha yao huwa wanaharibu. Hata jana walipigana. Umeona, sio inapokwenda kama sikukuu. Kutokwenda na jezi ni tatizo, lakini jezi zinatoka leo saa 5 na zitauzwa leo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watabana. Unajua wakati tupo wanajiandaa, nadhani unajua kuna mdhamini mpya alafu alikuwepo wa zamani. Kwa hiyo jambo limekuja kwa ukaribu zaidi, imekuja ghafla, kwa hiyo lazima kwenye ile jezi ichelewe. Lakini tunashangaa wanatusema sisi wakati wao walivaa nani, walivaa kaniki zao. Siku ya ile walivaa kaniki zao mwaka juzi nadhani. Jezi hazikuja, hazikutoka mpaka ligi inaanza ndo zikapatikana. Lakini hilo wao wamesahau. Wanakuja kusema hii wakati Simba tutavaa jezi mpya na kesho tutavaa jezi mpya. Pamoja hatutavaa wote, lakini zilizokuja watakaobahatika kupata watapata. Kwa hiyo sisi wala hatuna wasiwasi na jezi za Simba, siku zote zinauzika wenyewe. Au na haja ya mtu kupiga nunua jezi, nunua jezi. Hiyo nunua jezi waseme wao. Kila mwana Simba unayomuona anafanya. Ndio maana unawaona hawa ndugu zangu wa wekundu mgeni nani, kabla ya hapa ile iloisha walipeleka hospitali vitu vya maana kwenye jamii. Ni pesa zao wao wanatumia na wanatoa kwa moyo wao, lakini leo sasa wanapeleka kwa watoto yatima. Wamebadilika kwenye hospitali, wanaenda kwa watoto yatima. Ina maana wanatumia pesa zao, hawaji mtu. Wewe ukiangalia hii vibe waliokuwa kwenye klabu ya Simba walivyotoa misaada waliotoa, umeona umepata kwenye utopolo ile. Unaona baadhi labda tawi mbili tu basi, sijui watatu wameenda kutoa damu, watu watatu wengine wanakaa kwa mbali mbali kule, wanaogopa pale kwenye damu. Ndio ilivyokuwa. Niliona clip moja hivi, kuna tawi limeenda kutoa damu, lakini pale wameenda wawili, wengine wote hivi wakawa bwana nyie vipi, wanakaa kule kule kwenye kutoa damu kule hawaendi. Sasa sio Simba. Simba tukifanya jambo tunafanya watu wote, tunafanya kwa umoja. Kwa hiyo ina maana mimi unaoniona ndio maana nahudhuria kila tamasha wanayonipa mwaliko na nani. Hili tamasha mwaka jana nimehudhuria hospitali na hii leo tunahudhuria. Tuna mizigo mingi tu tunapeleka hapo kwa watoto yatima, kuwapa watu wenye uhitaji.
Mkesha wa sikukuu ni leo kuamkia Simba Day. Kesho tutarajie kipi Mzaramo kipya kutoka kwenu mashabiki wadau wa Simba Sports Club, lakini mnachokitarajia kutoka kwa uongozi, maandalizi na kwa timu, kikosi kizima ambacho kitashuka dimbani kukichapa na Georgia?
Hatuna shaka na uongozi wetu, hatuna shaka na uongozi wetu. Leo hii sie tunaona kama bado wiki, lakini ni bado kesho, tunaona inachelewa. Kesho kila mwana Simba amekaa anafikiria kesho tukafanyaje. Hatutakuwa kama wao wale wakaweka mapengo mapengo, na waliweka ile kwa sababu mipengo sio kwamba mtu hata ukimwambia sasa hivi kiingilio Simba 20,000 ataenda. Umeona? Sasa wao walichoweka bakaa wameangalia Simba anafanyaje, tuweke 10,000 ili mradi wale wakiweka 5,000 tuseme kwa ajili ya kiingilio. Lakini wana Simba hawawi kwa ajili ya kiingilio. Tutafunga uwanja au utaona kiti kilicho wazi na hadi kwenye ngazi pakutema mate patakuwa hakuna. Huu ndio ukubwa wa Simba. Tunafanyaga hivi kimataifa, tunafanyaga hivi Simba Day. Kwa hiyo wao jana tumeona mipengo imejaa kibao, kama bendera ilikuwa nusu mlingoti, haijapanda yote. Kwa hiyo sisi tunakwenda kufunga uwanja wa Mkapa, utajaa mashabiki wote na wengine watakuwa hawana pa kwenda. Wao waliokuwa wameanza kabla ya siku 3-4, niliona yule jamaa nani yule aloingia jana pale wakati haruhusiwi, anakwambia tiketi 50,000 zishaisha. Wale watu 50,000 wale, sisi tunajuaga yule uwanja tukiujazaga watu wa kwanza kujaza uwanja 60,000 na ziada. Kwa hiyo pale kama ilikuwa 50,000 zimeisha kabla ya siku 3, sasa wale 50,000 au wengine walikuwa na udhuru, wanaumwa, hawakuja.
Wengine walitoa kufika.
Hakuna. Yaani sisi tunajua. Si umeona tamasha lao jana, wasanii hawaeleweki, mara kaingia huyu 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 huyu. Unajua walifanya nyuma kule, alafu kila wanavyofanya wanaharibu. Nyuma ile Harmonize alipodondoka na kamba akataka kuvunjika kiuno, sie tukataka tukasikitika kwa sababu ni baadhi ya mashabiki wake tunampenda. Umeona?
Lakini wakamaliza, ikawa jana birthday ya Mama J anatimiza miaka 2. Jana hili lisisahaulike jana. Jana ni birthday ya Mama J katimiza miaka 2. Umeona? Kwa hiyo na jana pia watu wamepigana pale, tumeona wanapigana pigana wenyewe kwa wenyewe. Ina maana jambo hili wanaliiga. Sasa wanavoliiga waliige kwa ufanisi. Sisi tukilifanya tunalifanya linanyoka. Ukiona wasanii wanakuja wasanii vizuri, ukiona nini nini lilivyofanyika jana, wasanii wajabu jabu, huyu anaimba hivi, huyu hivi, mara mwingine kaingia na bastola, mwingine sijui kaingia na nini ovyo ovyo. Kwa hiyo hiyo ndo ukubwa wao wa Yanga. Lakini ukubwa wa Simba sasa utauona Jumatatu tunavyofanya jambo linanyoka, kwa sababu sisi ndo waanzilishi wa ile jambo alianzisha Mzee Dalali. Ndio maana unamuona hadi leo Mzee Dalali ana heshima kubwa. Mzee Dalali aliwahi kuchukua ubingwa akitoa draw mbili tu, draw milioni. Yeye alitoa draw mbili tu kuchukua ubingwa bila kufungwa na draw mbili tu. Kwa hiyo wao wanavyozoea tumechukua bila kufungwa draw ngapi? Unaona draw milioni. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kulitendea haki jambo aliloanzisha mzee wetu Mzee Dalali.
Shukrani MZARAMO.
Asante sana.
Bro, piga kiwani.